Wakenya bado maofisas wa Central Police Station bado wanabishana. Maofisas wa Central Police Station bado wanabishana, nani aliua Albert, nani hajaua Albert, nani ameua Albert, nani hajaua Albert, nani apelekwe kotini, nani asipelekwe kotini. Kwani niwaulize Wakenya, kwani sisi Wakenya ni wajinga sana, tunachezewa akili na maafisa wa polisi? Sisi ni wajinga sana, tunachezewa akili na Murkomen, eh? Na huyo hao watu wake wako kwa ofisi ya IG, eh? Inspector General Kanja. Shida ni nini? Utaki kutoa mapolisi wale ambao waliua Albert, eh? Watu wawekwe ndani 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 ndani. Wale maafisa walienda kuleta Albert kutoka home waingizwe ndani wote, wakae ndani, my friend. Wale afisa walikuwa kwa duty pale Central Police Station wakati Albert aliletwa kutoka Homa Bay, waingie ndani. Wale afisa walikuwa kwa duty wakati Albert alikufa hapo, waingizwe ndani. Wale afisa walipeleka Albert pale Mbagathi Hospital, waingizwe ndani wote. Yule ofisa wakati wale walienda Mbagathi Hospital, wale ofisa walirudi, wakati walirudi wakapata nani ako pale, waliripoti kwa nani? Yani mwenye aliripoti, mwenye walimripoti kwake, huyo aingizwe ndani. Na yule ofisa aliita yule Gen Z kuinterfere na CCTV footage ndani, Kama kuna uwezekano mpaka Deputy Inspector General aingizwe ndani. Kama kuna uwezekano Kipchumba Murkomen aingizwe ndani. Investigation ianzie hapo bana. Sasa wakati investigation inaanzia polepole, ndio watu wa, kama we ni innocent toka, kama wewe sio innocent unaendelea kuingizwa ndani. Kama ulikuwa kwa mlango ya kwanza uingie kwa mlango ya pili, ndani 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 huko. So Wakenya tunaona kuna mchezo sana hapa. Ingekuwa raia ameua raia mwenzake, yani within 30 minutes huyo raia angekuwa ameshikwa. Lakini sababu ni polisi na polisi ndo walifanya hiyo dhambi, ndo walivunja sheria, hawezi shikwa. Kwa nini hawezi shikwa? Bado wanabishana ati wewe ndio uende, wewe ndio uende jela, wewe ndio usiende jela, wewe ndio ushikwe, wewe ndio usishikwe. Kwani hiyo ni aibu gani bana? Aibu gani hizo? Kwani ni aibu gani? Yaani watu wanabishana, aibu gani hizo? Kama ingekuwa raia, hawa jamaa wanatunyanyasanga vibaya sana. Kuna wakati walinishika na Subaru, hawa jamaa walininyanyasa vibaya sana. So hawa jamaa waingizwe ndani. Wakishaingizwa ndani ndio waanze investigation mpaka huo Murkomen aingizwe ndani kama kuna uwezekano. Anafanya nini yeye? Kazi yake ni nini huyo Murkomen? Ako na kazi gani Murkomen? Aingizwe ndani hao wote. So Wakenya tumeona tunachezewa akili sana na hawa wanasiasa plus hii security team ya hii team ya Ruto hii. Tunaambiwa vizuri na wale ambao walikuwa kwa hiyo serikali. Tumeambiwa vizuri. Kuna kitengo hapo imetengwa ya kunyanyasa raia. Hiyo kitengo nasikia tunaambiwa na Riggy G, hiyo kitengo ni ya kuabduct, hiyo kitengo ni ya kushoot kill, hiyo kitengo ni ya unapelekwa forest, unapigwa vibaya, unauawa. Yaani kitengo ya torture. So Wakenya hatutakubali maneno kama hayo. Enzi ya Moi ilipitwa na wakati, kwa sababu ile katiba Moi ilikuwa wakati wa Moi, uongozi wa Moi haifanani na hii katiba nyingine. Hii katiba ni ya 2010, sio ya ile wakati wa Moi. So watu waache kutubeba ufala. Hii Kenya ni yetu sisi sote.
Tunajua ya kwamba kila mtu atakufa, hakuna mwenye atakaa permanent hapa, kila mtu atadedi, lakini acha raia akufe kifo chake. Wacha kulazimisha raia kufe. Kama we ni kiongozi na unajua ya kwamba unatumika kuua raia, we ni polisi na unajua ya kwamba unatumika kuua raia, Mungu yuko na malipo ni hapa hapa duniani, haiendi mbali, ni hapa hapa duniani. Kama sisi raia hatuwezi kufikia wewe, uko na security, ujue ya kwamba kuna siku moja wewe pia utashikwa na utaonyeshwa ile maneno. Kuna viongozi wengi wameongea vibaya vibaya kuhusu wananchi, wanaongea vibaya vibaya sababu wanapokea mshahara kubwa kubwa. Na hiyo mshahara yenu my friend, hiyo mshahara yenu sisi haituhusu, kwa sababu ulishi mtu, mtu anajitafutia. Hakuna mwenye mnalisha. Nyinyi chukueni mshahara yenu kubwa, lakini wacha kutuongelesha vibaya. Ukituongelesha vibaya sisi tutawaonyesha. Tutawaonyesha. Wacha kutuongelesha vibaya. Hiyo mshahara yenu sisi haituhusu. Kuleni mshahara yenu, amlishi mtu nyinyi. Nyinyi viongozi hakuna mwenye mnamlisha. So tuache ufala. Tuache ufala. Ruto ni one term president. One term president. One term president. So acheni ufala. Wakenya wale ambao wako Kenya na tuko team opposition. Team opposition wale ambao wako Kenya na team opposition wale ambao wako diaspora. Asanteni sana, asanteni sana kwa kupromote social media zangu zote, YouTube, TikTok, Facebook account, Facebook page. Thank you very much. Asanteni sana watu wa diaspora, watu wa Kenya, wale ambao wako hapa, asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Ingia pale YouTube. Ukishaingia pale YouTube, andika Jahome Jahome TV. Jahome Jahome TV. Watch hizo clips. Subscribe, comment, share, like. Usisahau kulike. Like clips zangu zote. Like hizo clips. Thank you.